Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, barakallahu fikum. Bima, aina nyingi za bima ambazo hufanyika katika jamii mbalimbali, nchi mbalimbali duniani, ni aina za bima ambazo zinakuwa zina kasoro kubwa sana katika masala ya uhalali wa kile ambacho kinachangiwa na yule mchangiaji. Kuna baadhi ni kwamba mtu anachangia pesa kwa gharama kubwa, lakini juu ya hayo ile pesa inawezekana kwamba isimnufaishe yeye kwa chochote, kwa maana yeye akanatoa ile pesa, mfano kila mwezi shilingi 100,000 mathalan ya Tanzania, maana kwa mwaka ni shilingi 1,200,000. Hizo ni pesa ambazo ameziweka yeye katika ile akaunti ya bima. Lakini tuchukulie mathalan ndani ya mwaka mzima hakuumwa kabisa, wala mmoja katika wale ambao amewasajili katika bima ile, katika ile familia yake au family yake, hakutokezewa kuumwa chochote, kwa maana pesa haikutumika ile. Juu ya hayo lakini ni kwamba pesa ile itaendelea kuwa inazingatiwa kuwa imo katika matumizi yake, hata kama hakuitumia, anakuwa yumo katika matumizi yake. Huenda akachangia mtu pesa nyingi, lakini akatumia huduma kidogo, lakini juu ya hayo ile gharama haitaonekana kwamba kwake yeye haikutumika. Na vile vile huenda akapata maradhi makubwa zaidi, wao wakapiga hesabu zao wakaona kwamba maradhi haya kwa bima hii haimtibishi, kwa hivyo wakanyimwa matibabu kwa sababu pengine gharama kwa mahesabu yao wao haitoshelezi kupata huduma za maradhi ya aina fulani kutibiwa. Lakini juu ya hayo, kinachotakiwa ni kwamba ikiwa bima itakuwa inafuata taratibu ambazo inakuwa hakuna ndani yake kula mali ya mtu kwa dhulma, mfano hata ikitokezea huyu ambaye anachangia bima ile amefariki mathalan, na alikuwa amechangia katika bima yake mfano shilingi milioni 10 zimeshafika, katika milioni 10 hizo yeye katumia milioni 2 tu katika matibabu yake, make 8 hazijatumika hizi, basi hizo zirejeshwe kwa warithi, yani kwa sababu hiyo ni haki yake. Lakini hayo hayafanyiki katika masuala hayo ya bima. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima yatazamwe ili bima hizo kuwa katika taratibu ambazo zinakubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo cha kushauri ni kwamba ikiwa bima haina riba, haina kuchukuliwa mali ya mtu bila haki, au akafanya watu bima ya kusaidiana, tunaita takaful, kwa maana mtu anachangia tu kiasi fulani cha pesa kwamba ikiwa ameumwa yeye basi itamtibu, na ikiwa ataumwa mwenzake mwingine yoyote ambaye atakuwa hana uwezo wa kutibia maradhi na fulani pengine, basi hicho walichochangia wao kwamba wanakuwa na ridhaa zao kwamba kikatwe katika jumla wanachangia wao kumsaidia aliyekuwa hana uwezo mathalan, kwamba ni bima ya kusaidiana. Ikiwa ni hivyo, taban haina neno, watu wakachangia pesa, basi waliochangia wale wanakuwa wanatibishana wao kwa wao, kila mwezi mmoja anatoa, kila mmoja anatoa fungu kiasi fulani, kisha inakuwa hiyo ndio bima yao wao wenyewe, wanasaidiana wao kwa wao, wanaleana katika hiyo bima na mahitaji ambayo yatamkabili kila mmoja katika wale ambao wamechangia. Hiyo ni ndio njia iliyokuwa bora zaidi. Ama ikilazimika kwa taratibu za kazi kwamba lazima ukate bima aina fulani, bila hivyo pengine kazi itakuwa tena huna, au itabidi kazi labda uiache. Ikilazimika katika hali ya dharura, na ikawa bima ile pengine itakuwa haina taratibu sahihi za kulipia hiyo bima, au zina dhulma ndani yake, kuna kula mali za watu kwa batil. Ikiwa kwa namna hiyo, basi mtu atahadhari, atafanya kwa kadri ya dharura, lakini juu ya hayo kama akijihisi kwamba yeye anatumia haki za watu katika muamala ule, basi ajivue katika Kile ambacho anakitumia katika ile pesa kwa kukisia. Mfano labda ametibiwa kwa gharama za shilingi milioni 2, lakini kwa utaratibu wa bima anaolipia yeye itakiwa atumie mfano kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa moja hii ni moja ya watu mathalan, basi hiyo moja ambayo imezidi kwake hakuwa na haki ya kuitumia, aitoe katika pesa zake za kawaida, kisha aifanye kuwa sadaka kwa masikini ambao hawana uwezo, mafakiri, aweze kuwapa sadaka ile kwa lengo la kujivua dhima ya ile sehemu ambayo ilikuwa ni fungu la watu wengine wamelipia bima, lakini wao pia nao hawakuwa radhi pesa zao ziende kwa mtu mwingine ambaye si muhusika bima hiyo katika familia yao. Nataraji itakuwa imefahamika kwa kiasi fulani. Wallahu tabaraka wa taala alam.